E bana, sisi tupo hapa Kahawa Gerezani Club Paite Kariakoo, eneo maarufu zaidi. Ukifika hapa unaweza ukalumba mengi yanayohusiana na mpira wa miguu. Wewe chagua uwe upande wa Simba Sports au Young Africans, wote wanapatikana hapa. Na kubwa hasa sisi leo tufikisha asubuhi ya hii leo ni matokeo ambayo yamepatikana uwanja wa Benjamin Mkapa kwa wale wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika na wale waliocheza jana upande wa shirikisho. Wametufanya tuwe na Elias hapa kutoka upande wa Young Africans, Mandala mzee wa siasa siasa nyingi, uongo uongo akiuchanganya humo ndani yake. Wao pia wamepata bao moja la Jean Charles Ahoua. Elias, hali yako iko vipi? Nataka kujua Young Africans imerejea kwenye ubora wake au kuna yale ambayo umeangalia kwa jicho la kimpira na unataka uzungumze lugha ya kimpira?
Yanga Africa na kimle mule Yanga Africa kwenye eneo la kushambulia imerejea kwenye ubora wake. Mimi mashaka yangu hapo kwenye eneo la ulinzi tu, lakini kwa staili tunayocheza naona tunaendelea kuimarika. Nauona mwanga kufika robo finali, yani mwanga upo tena light kubwa sana, yani nauona mwanga mweupe kabisa wa kwenda robo finali. Yani walioko mbele yangu sioni chance ya kunifunga mimi. Na uhakika naenda kupata matokeo kwa Ibenge kwa sababu chance iliyokuwa nayo mimi hata ningeenda kwa Ibenge nikatoa sare nikaenda nikaja kumfunga MC Alger hapa napita kawaida yani. Yani kwa hesabu zilivyokaa
Yaani kwa alama 7 unapita. Alama 8 itakuwa.
Alama 8 napita vizuri tu kwa sababu nikienda kutoa sare na Hilal nakuwa na alama 5 I think. Nikija kushinda hapa nakuwa na alama 8. Kivyote maana nikija kushinda hapa hata kama yule Mazembe akashinda game zake sasa hivi sana pointi 2, akashinda game zake naye atakuwa na 8, lakini ukija kuangalia tu mimi nitakuwa nimepita. Kwa hiyo kivyovyote mimi naona natoboa kwenye hili kundi. Kwa tafsiri ya mchezo wa juzi, unajua bana Jafeti, mpira wa miguu unahitaji, na kuna muda unakuwa unahitaji subira. Unajua unaona haya matunda ya Clement Mzize sasa hivi. Unajua kuna muda viongozi tu tunawapa eko. Yaani matokeo ya kumvumilia mchezaji. Yaani unajua ukirejea nyuma kwenye game tuliocheza na Melody ugenini, tunaenda kucheza ile game tunatolewa. Hamna mchezaji aliyetukosesha kwenda robo finali kuliko Clement Mzize. Yaani ukirejea kwenye ile game, yani tulikuwa tunaenda robo finali. Yaani aliyetufelisha game tusiende robo finali ni Clement Mzize peke yake kwenye ile game. Lakini ukiangalia game ya juzi ndio tumeibuka mashabiki tunamshangilia, lakini kwenye ile game mashabiki wote wa Yanga siku ile tunaamka tunamtukana Mzize, huyo mchezaji hafai. Na wachambuzi wote wa Bongo walikuwa wanasema Yanga kwa level iliyofikia
Nakumbusha ilikuwa ni kupita robo kwenda nusu, kama umekumbusha.
kwenye game ile wachambuzi wote wa Bongo sisi tunafuatilia. Wote walikuwa wanasema bwana Yanga kwa level yake sio kumtegemea striker Clement Mzize, inatakiwa isajili striker wa kutoka nje, lakini kwa upeo wa viongozi wa Yanga wakaona kabisa sisi hatuna haja ya striker. Kwa tulipomtoa na kuelekea huyu kijana anaelekea basi, ndio tunataka viongozi wenye maono kama hayo, kwamba nyinyi mashabiki, nyinyi mtabaki kuwa mashabiki, hamwezi kuwa na upeo kutuzidi sisi viongozi. Tulipomtoa huyu mchezaji tunaamini atatupa kitu kizuri kwenye siku zijazo. Wanaendelea kumpa confidence, ndio yule kijana anatupa matunda. Kwa hiyo sisi hatupo saidi ya wachambuzi, yani wasituambie chochote kuhusu kumlipa Clement Mzize hela nyingi. Sasa hivi unajua wachambuzi wengi wanakuambia Mzize analipwa hela ndogo, Dube analipwa hela nyingi. Yaani unajua unakaa unaangalia wachambuzi ndio kwetu wa Bongo au yani sasa hizi wanakupigia chapuo. Hawasemi msimu uliopita Clement Mzize tungemkata mshahara. Yaani vile tumefeli kwenda robo finali alivyotufelisha, hawakuwa upande wetu kwa Mzize ndio alipo nusu mshahara au asilipwe kwa sababu ameigharimu timu. Kwa hiyo kuna muda sisi tunapitia machungu, sisi tunapitia furaha. Hawa ni wachezaji wetu. Na hapa yuko viongozi wangu, game ya juzi nimecheza vizuri na matumaini naenda robo finali.
Stephane Ki Azizi, namna alivyowajibika kwenye mchezo husika, ni dhahiri sasa kwamba tunasema ameanza kurejea kwenye ile performance ambayo ilikuwa inaonekana inapotea kwenye michezo kadhaa kadhaa.
Anarudi lakini sio kwa kasi kubwa, anarudi kwa kasi ya kawaida. Ila kwa daraja yake unajua kuna muda Yanga Afrika inakuwa inambeba mchezaji. Yaani Stephane Aziz Ki anaweza kanafanya vitu vingi vya ovyo kama game ya juzi kakosa goli zaidi ya 3. Lakini sasa timu aliyopo ina watu. Yaani sijui unaelewa. Yaani timu aliyopo unajua Yanga Afrika, yaani mimi mwenyewe zikioga unajua kuna game nakuwa napoteza, lakini hata ibaki dakika moja naona game nashinda na naweza kupata bao. Kwa sababu Yanga Afrika chance baada ya chance, yaani nafasi zinatengenezwa kwa sababu kuna mambo talent, yaani kuna watu wamezaliwa wanajua mpira na ndio sababu ya sisi kulipa viingilio uwanjani. Yaani na mtu kama Pacome anaweza kuhold mali, anakaa na mpira uchukue, anapiga chenga watu watatu, anatengeneza nafasi unafunga. Kwa hiyo Aziz Ki hata kama anapoteza mpira uone atoke kwenye confidence. Anahakika mimi nafasi inakuja. Yaani anakosa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Kwa nini unafikiri kwa nini masteka Yanga mara zote tulikuwa na walaumu? Nafasi zinakuja, ndio maana anakuwa yaani sisi ndio tofauti ya timu nyingine.
Huwa wanakuwa wanalalamikiwa viungo. Sisi hatuwezi, huwezi kukuta na mshabiki wangu analalamika sina namba 10, sina mtengeneza nafasi. Sisi nafasi zinatengenezwa zaidi ya 100 uwanjani. Yaani wewe striker ni kazi yako kuweka mpira kambani. Kwa hiyo unakuta Aziz Ki hata kama anapoteza nafasi ya kufunga goli, ana uhakika mimi chance baada ya sekunde 15 hapa inakuja. Na hilo linatokea kwa sababu una timu bora, una watu wanajua mpira.
Ulikuwa unahofia TP Mazembe kwa namna ambavyo walianza pia kwenye hili kundi, lakini ulikuwa unawaweka kwenye mzani wa kupima ubora wa Young Africans. Kwako lipi ambalo sasa umeliona mara baada ya hiyo game kumalizika?
Unajua tofauti labda kama watu walinukuu vibaya, sikuwa naibeza Yanga kwenye kushinda kwa Mazembe, ila nilikuwa na rate kwenye games zilizopita. Yaani nilikuwa nikiangalia performance ya games zilizopita na game naenda kutana nayo, nikaa na mashaka. Lakini nikawa nasema hivi, inategemeana na tutaamkaje. Lakini tumeamka vizuri. Yaani daraja la ubora wa wachezaji wa Yanga wanahitaji game moja, game mbili kurudi kwenye rhythm yao. Yaani ilikuwa imetokea tu kwenye game zilizopita, lakini wakiamka wakasema naitaka mechi, naitaka kweli. Kwa hiyo daraja la wachezaji wetu ndio liliamua ile mechi. Kwa daraja la wachezaji wangu nilionao na game zilizopita, Jafet na kuahidi mimi naenda robo finali.
Wengi wanaona mpo kwenye mahesabu ya vidole, na wewe unazungumza kujiona kwamba mwanga sasa unaokumulika wewe kusonga mbele ni mkubwa zaidi ya ilivyokuwa awali. Wewe unalizungumziaje hili, hizi hesabu za vidole ambazo unazipiga? Unadhani kwa timu zote ambazo zimesalia hizo mbili una uwezo wa kubeba alama zote sita au hizo nne kama ulivyozungumza?
Nikitaka nicheze ninavyotaka kwa uwezo wa wachezaji wa Yanga ninavyowajua, naenda kuongoza kundi. Sina alama za vidole. Yaani hapo nimekupigia alama za vidole kama nitatoa sare kwenye hizi game mbili. Lakini mimi sio alama za vidole. Hata jana ule msilaji angeshinda. Mimi ningeshinda mechi zangu tunaenda robo finali. Nikileta alama za vidole hapa ni kwamba nitaenda robo finali kwa mashaka, lakini nikisema nicheze kwa ubora wa wachezaji wa Yanga ninawajua, wakiweka jihadi naenda kuongoza kundi. Yaani hilo must, kwa sababu mimi Hilali kumfunga tatu pale naweza.
Kama unaweza, kikwazo kilikuwa nini hasa? Nini ulikuwa unaona ni changamoto kwa mechi za awali ambazo mlikuwa mnahitaji mshinde za kwenu mapema ili mjitengenezee nafasi nzuri ya kutokuwa na wasiwasi wa aina yoyote kupita kwenda hatua ya robo finali?
Fitness ya wachezaji, na ndio maana walimu wakaona. Sitaki kumsema sana Gamondi, lakini nahisi alikuwa tatizo, ndio maana viongozi wetu waliona mapema. Kwa sababu ukiangalia wewe ya wachezaji ilikuwa inashuka sana, yani ilikuwa inashuka mpaka hata uelewi. Unajua kuna muda Jafet unakaa unajiuliza. Sasa hivi wanachokifanya wachezaji wa Yanga kwenye hizi games zilizopita na hii moja klabu bingwa, unajua hamna ingizo jipya la wachezaji, ni wale wale she. Yaani kilichoongezeka ni mwalimu tu wa fitness. Kilichoongezeka ni mwalimu wa fitness. Yaani mwalimu amekuja, ameweka jitihada zake, wamerudisha wachezaji kwenye fitness, tunashinda. Kilichoongezeka zaidi kwenye timu ni mchezaji ambaye tulikuwa hatumtumii. Ukiangalia game ya juzi, Kibwana Shomari kipindi cha kwanza alisumbuliwa na ule jamaa na ule mchezaji. Kasumbuliwa, kaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mwalimu kamwambia kwenye aina ya uchezaji huu unaocheza, yule jamaa huwezi kumuini. Kwenye game nenda kamkabe. Ukiangalia kipindi cha pili Kibwana hakwenda kushambulia kwa sababu aliambiwa wewe uwezo wako wa kwenda kushambulia na kurudi kuja kumkaba huyu jamaa utashindwa. Timu ina watu, yani Yanga Afrika haikutegemei wewe beki uende ukashambulie. Yani wewe sisi kwa sasa hivi Yanga Afrika tulivyo tuna matatizo nyuma sio mbele. Mbele wewe hata usipenda kushambulia. Pacome ndio wewe ukiangalia kwenye ile game alikuwa anaenda kukaa kushoto, anakaa kulia, anacheza engo zote. Akaambiwa wewe kamkabe tu yule jamaa. Ukiangalia kipindi cha pili hakupiga hata shoot on target. Yaani alikaa kwenye viatu vya ule dogo kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia kwenye, unajua tunarudi kwenye game alizocheza Gamondi unajiuliza, huyu jamaa yaani angekuwa na watoto Tanzania ningesema labda Kibwana Shomari alipita na mwanae. Labda alikuwa na hasira naye. Kwa sababu haiwezekani, yani Kibwana Shomari kweli alikuwa anakaa benchi, anatoka anaenda kucheza Nkane. Yaani kuna game yani mpaka unakuwa unajiuliza. Msimu uliopita kuna game unaona kabisa hatuna namba 2, anamrudisha Kibwana Dickson Job anakuwa katikati anakuja kucheza pembeni. Yaani kuna kaa unajiuliza huyu kocha kwani alikuwa anafikiria nini? Kwa hiyo unajua kuna muda upeo wa viongozi wetu waliona wakaona kabisa huyu kocha kwa level aliyofikia sasa hivi, kwa aina yake ya ufundishaji, kwa Yanga inapotaka kwenda atatufelisha. Kwa hiyo haraka zaidi wakamtoa, na tunashukuru hilo viongozi wetu, ndio tunavyotaka sisi. Sisi mashabiki hatuwezi kuchambua mpira ni mara moja moja. Sisi kazi yetu ni kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo sisi tutazomea sana watakapotukosea viongozi wetu, kwa sababu sisi tunalipa viingilio, tunanunua jezi 35,000, tunachangia klabu. Kwa hiyo sisi tunajitoa kwenye kila kitu wanachokitaka. Kwa hiyo wakikosea sisi tutazomea, wakipatia tutawashangilia. Kwa hiyo sisi tupo kwa kazi hiyo tu, wasituchoke.
Waendelee kuwavumilia.
Waendelee kutuvumilia, ndo kazi yetu sisi. Sasa wakiumia, wao kwa nini wewe unakaa unamsema engineer? Sasa nimseme nani? Yeye ameacha shughuli zake huko aje aongoze Yanga, na Yanga mimi nataka furaha. Furaha ya Yanga ni ushindi kwa sababu mimi pale silipwi. Sasa ukiniambia kwa nini namsomea wakati Yanga ina ya mimi nafungwa, nataka engineer nimtetee. Nimtetee kwa sababu analetea chakula nyumbani. Atetewe na Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe analipwa. Mimi kazi yangu ni furaha. Kwa hiyo mimi akikosea nitamzomea. Yaani hapa kwenye si niko hivi. Akikosea tena nitamzomea kwa sababu mimi nataka furaha na yuko pale kwa kazi hiyo. Na yeye pale, unajua yule hafanyi kazi nyingine, anafanya kazi Yanga. Na yeye pale ndo anapata mapato yake kulisha familia. Kwa hiyo Yanga pale anapata.
Yanga alipo.
Analipwa bana. Halipwi kwa maana ya kulipwa mshahara, lakini yeye si ndo anajilipa. Yaani wewe unataka kuniambia yule halipwi? Yeye anafanya kazi.
Alizungumza.
Alizungumza kwa hiyo kwa akili yako kawaida yule halipwi pale.
Sisi tunachukua maneno yake.
Sasa sio kila maneno lazima ya kuyachukua kaka.
Alipo yule ana shughuli zake nyingine.
Hapana.
Alizungumza yeye mwenyewe.
Yanga anapata pale. Yaani sio tu engineer, GSM wote pale Yanga anapata. Ndio kama sisi tunavyopata. Unaona sisi kama juzi na Mazembe, sisi ndio vipato vyetu. Unajua kuna muda ndio maana sisi tunateteaga saidi yetu. Yaani mimi nina furaha sasa hivi Yanga inashinda. Lakini unaona kama engineer Uso una nuru kwa sababu nina matumaini.
Leo unaongea uso una nuru kidogo.
Matumaini hapo. Sasa unadhani mimi nimekwambia hivi, sipigi hesabu za vidole. Mimi nashinda hizi game naenda kuongoza kundi.
Yaani wewe tayari ushaweka hali ya Eh?
Yaani sasa hivi mimi Stupo kaka.
Majirani zako wanakusikiliza kwamba umeweka hali ya
Wapo hapa vipaza, wapo vipaza. Tuko wawili hapa.
Zungumzia Mzaramo maana anajua namna ulivyo na ule ushabiki unazi kabisa.
Yaani mimi ushabiki, unajua kuna ushabiki na ushabiki uoga. Mimi nawakaaga siku zote kwenye engo yangu. Mimi Yanga, mimi naitetea Yanga. Mimi sijaja hapa kumtetea engineer wala Ally Kamwe. Wale wapo kama mimi, wale mashabiki kama mimi. Tofauti yangu mimi na wao, wenzangu wanashangilia Yanga inashinda na wanapata hela. Kwa hiyo mimi nashangilia tu Yanga iki.
Ikishinda.
Kwa hiyo wale Yanga haiwezi kafanya vibaya akazomea kwa sababu wenyewe ni sehemu yao ya maisha pale.
Yanga ikishinda ni ya kwenu wote, ikifungwa ni ya kwao.
Sasa sio, nielewe kitu kimoja. Yanga ikifungwa mimi naumia zaidi kwa sababu wale wenyewe Yanga imefungwa lakini hela wanapata. Kwa sababu pale wapo sehemu yao ya kazi. Kwa hiyo ni tofauti yao na mimi. Kwa sababu wenyewe wana majukumu mawili. Wanapata hela ili Yanga ishinde. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ikifungwa wanakuwa wanaumia lakini hela bado wanapata. Kwa hiyo ndio mimi ndio maana nakwambia hivi, mimi nisione mbaya.
Kwa hiyo unabaki na maumivu pekee.
Mimi nabaki na maumivu peke yangu.
Hela wanachukua.
Wao hela wanapata. Kwa hiyo ndio tu tuelewane. Mimi Yanga inafanya vibaya ninavyomzomea kiongozi, unielewe kwa sababu nataka matokeo. Sasa isionekane eti Yanga imefungwa, mimi nakuja hapa namtetea tu kiongozi wakati kwenye sehemu ambayo naona amekosea. Kwa kama wewe unaona kiongozi anafanya sawa, Yanga ikifungwa sawa ni wewe. Ila mimi naona tofauti kwa sababu mimi Yanga sipati kingine zaidi ya furaha, na furaha yangu mimi Yanga ikishinda sio kupata hela.